Amrani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Tofauti. Tumekuwa tunakuwa na mwingiliano kidogo katika baadhi ya mambo.
Mwingiliano kama upi?
Kwa sababu hicho mtu anahoji Bigirimana kwa nini hachezi au kwa nini Bangala hajacheza. Hilo sio swali langu, na ndio maana tukaweka makocha, tukaweka wachezaji, yani kila mtu katika idara yake anapati katika nafasi yake. Kwa hiyo ni swala la kocha moja kwa moja. Kocha mwenyewe ndo anajua, na ndio maana kocha analipwa mshahara, analipwa hela nyingi, kachukua mkataba wenye thamani, katoka nchi fulani mpaka nchi kadhaa kwa ajili ya kuja kuingia mikataba kufundisha. Yani lengo yeye ndo tumpe majukumu yote, ajue nani acheze kwa wakati gani, kwa muono wake jinsi atakavyoona. Kwa hivyo hilo swali hilo kwangu mimi kama
Yaani watu wanaona au mashabiki wengi wanahoji kwa maana kama amefeli hivi.
hayo ni maswali hayo tuseme hayo ni hapana, Nabi sio mtu wa kufeli.
Maana profile yake ni kubwa. Hapana, kwa maana Gaeli kama amefeli hivi.
Gari Bigirimana hapana, hajafeli. Kwa sababu gani? Gari tushamuona katika mechi za awali ameanza na kila mtu ameona kiwango chake, isipokuwa Yanga sasa hivi ina wachezaji wenye wigo mpana, wenye yani Yanga sasa hivi baba, hata ukipewa wewe kichwa kitakuuma. Inahitaji kwanza ule panado, hata wewe kichwa kitakuuma, inahitaji kwanza ule panado afu ndo uanze kugawa. Kuna kipindi ilifika kocha alikuwa anafikiria yani achukue mzigo wake wa jezi aende atupe tu, atakaowahi ndio huyo atakayekuwa na namba. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo yani imekamilika kila idara na kila mchezaji hapo, hujui nani umweke, hujui. Kwa hiyo tumwachie kocha, hao waache watu wanaohoja hao mambo waache, sisi tumempa hiyo kazi kocha. Kocha atatupa matokeo kwa wakati, na wajue tu kwamba mpira ni dakika 90 na mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusuluhu na kushinda. Kwa hiyo matokeo yote sisi tutakayopata kama timu tunayapokea, ila sisi kama wapambanaji ndio maana tunapambana ili mradi kuhakikisha tunakuwa mbele au tunakuwa juu katika hadhi yetu kuilinda, kwa sababu unapozungumzia Young African katika taifa hili ni club moja hapo kwanza ndo anzilishi, alafu ndo club ambayo ina thamani zote za kiheshima. Kwa sababu gani? Yanga sasa hivi unaona kabisa haiendi kwa kurupuka kurupuka, unaona kabisa inaenda kwa kujipanga kiprofessional zaidi, kuanzia washabiki, alafu tena imezidi zaidi kwa ajili kwa aina ya washabiki wa Yanga, hata huko ng'ambo sijaiona, sababu mashabiki wa Yanga wamekuwa na mshikamano zaidi na umoja zaidi na utamaduni fulani zaidi ambao hata huko kwingine sijaona.
Professional.
Huko tupaache, tuje kwenye soka sasa. Katika soka Yanga unaona kabisa mambo yao wanafanya kiuwazi, wanafanya kwa uweledi mkubwa. Umeona kabisa, kwa mfano unawezaje kuzungumzia Yanga mbovu akati Yanga ina wachezaji kama kina Mayele, ina wachezaji kama kina AZIZ KI, ina wachezaji kama kina Gaeli nao wanakaa nje, ina wachezaji kama kina Feitoto. Unawezaje timu kama hiyo kuizungumzia mbovu?
Unawaambia nini ambao wanasema hivyo sasa? Wewe hapo kama mwenyekiti na mshabiki kabisa wa Yanga kindakindaki, unawaambia nini wanaosema hivyo?
Mimi wanaosema hivyo ninawaambia hivi, mpira ni mipango. Mpira sio kukurupuka tu matokeo ya siku moja, hapana. Mimi mashabiki wangu wa Yanga na wengine wote nawaambia watulie, wajaribu kuiangalia Yanga hii ya mwaka mmoja iliyochukua makombe mfululizo bila kufungwa, waiangalie tena miaka miwili huko, afu zeni majibu watayapata, ndo watakuja kuifananisha na timu zingine zingine hizi ukilinganisha na Makolo, ndo watajua sasa thamani ya Yanga ipo wapi. Kwa sababu hivi tu katika akili ya kawaida ukiangalia timu ya Makolo kwa mfano imefuzu, imeenda huko klabu bingwa, alafu tuiangalie timu kama ya Yanga ambayo ina kocha professional kama Nabi, ina kocha professional kama Nabi, si ndio? Sasa hivi timu kama hii Yanga inaweza vipi kufeli, afu timu kama hii ya Makolo ambayo ina kocha kama alivyosema katibu wangu pale ni benchi la ufundi ni mtu, afu inafaulu. Hivyo uone hapa ni vitu vya ajabu. Hivi ni vitu vya ajabu kiakili tu.
Sasa nyinyi simchukue benchi la ufundi.
Hapana, mimi sitakigi kuidanganya akili yangu na kuyaongopea macho yangu.
Macho hayaongopi, hata na akili siku moja haiongopi. Yanga ni bora sana na Yanga ipo vizuri, ukiangalia hata mchezaji mmoja mmoja, acha kocha, acha viongozi. Simba huwezi kulinganisha hata robo kwa sasa hivi kwa Yanga. Huo ukweli tuzungumze. Ila tunawaambia washabiki wa Yanga, tulieni, kinachoendelea
Compare labda mimi nataka kupa wachezaji wachache. Mimi nataka sehemu tatu tu.
ndio.
Tukompare hapa mimi na wewe kiutaalamu niambie.
Yep.
Kwa mfano hapo kwenye namba 10 kuna CHAMA, kuna AZIZ KI. Sawa?
Ndio.
Tuweke labda namba 8 kama Faisal atacheza namba 8, namba 8 hapa.
Ndio.
Kule Simba atacheza na nani bwana?
AZIZ KI mweke na CHAMA sawa.
AZIZ KI na CHAMA.
Sasa Inonga uwezi sasa ukafanisha Inonga na Bangala, sababu Inonga akili nyingi, yule Bangala usitake bwana nizungumzie akili.
Tumweke labda Inonga na Bangala. Yaani si mmoja mmoja striker. Yaani si ndio hivyo wewe umesema tukompare mmoja mmoja.
Afanani sasa, afanani moja moja moja, bado Yanga watazidi. Ndio maana nakwambia huku Yanga watu vichwa wengi kule.
Tuje hapo kwa Aziz.
Kwa mfano huku ukija kwa ndugu zetu Makolo, wana winge, nini winge yao moja wanaitegemea sana so club, wana huyu nani wanamuita Mandonga, nani Kibu Dennis Mandonga.
Okla.
Sasa Mandonga utamfanisha na Moroko kweli kweli bwana. Mandonga yule Mandonga yeye na goli anapiga juu, yeye na goli anajipasia mwenyewe. Kuna siku moja akashinda juu, akashinda wenzake, bwana umeshinda, yeye ndo anaanza kushangilia. Sasa utamfanisha mtu kama Faridi Musa, utamfanisha na mtu kama yule Yesu bwana Bernard Morrison. Bwana hebu Yanga bwana haisimuliki kusema kukoseana heshima tu.
Haya, hapo tumalizie hapo kwa Chama na Aziz Ki. Unarukaruka sana hapo.
Simba nzima mimi nakubali mchezaji mmoja tu. Mimi mwana soka mpira naujua, nimecheza na naujua. Simba nzima mchezaji huyu Clatous Chota CHAMA, CHAMA mchezaji.
Ambaye ni
Lakini hao wengine wote hawa kina Mandonga sijui wengine.
kwa hiyo akija Yanga pale moja kwa moja anaanza.
Sasa ndio maana mimi najua nikikutana nao sasa hivi anisumbui na kamata CHAMA natandika. Kwani wafikiri mimi sasa hivi anisumbui kwa ajili gani? Mimi hataje vipi waje vipi sijui vipi, ndio maana sina pressure. Najua tarehe 23 mimi napoza machungu na naendelea.
Mwenyekiti kuna Moses Phili mwenyekiti.
Na uhakika huwezi kuniletea mtu kama yule mbeba makalai unifananishe na mtu kama Mayele.
Nani mbeba makalai?
Moses Phiri so muone kivaduma kile kama kinabeba makalai au magunia stereo. Sasa wewe utamfananisha na wachezaji wako kama Mayele mwili nyumba. Wewe striker inatisha, striker time mwenyewe beki jinsi ya kuikaba unaogopa. Unamfananisha na uhakika kwanza nimewekeza na hela nyingi.
Mwenyekiti tarehe 23 sio mbali.
Kwanza niwatake radhi wachezaji wangu kwa kuwalinganisha na wachezaji wa Makolo, kwa sababu wachezaji wangu wana thamani kubwa, wachezaji wa Makolo thamani yao ndogo. Mtanitaka radhi wachezaji wangu sababu nimewafanisha kwa thamani ambayo isiolingana. Wachezaji wangu mna thamani kubwa, sababu mtu kama AZIZ KI amegharimu zaidi ya milioni 500 na something na kuendelea. Mtu kama CHAMA sidhani kama hata 100 akafikisha. Sasa namfananisha bana, samahani sana kiongozi.
Sasa mbona wanaweza kujiuliza watu, mbona hawa unawafananisha wameenda kwa maana makundi ya klabu bingwa, lakini nyinyi mmeshindwa?
Ndio maana nakwambiaje na nawahakikishia wananchi kwamba kilichotokea au kinachoendelea tushakitambua.
Mmejifunza.
Wasubiri, tushajifunza, wasubiri matokeo. Lakini kwa timu ipo vizuri, viongozi ndo alright kabisa, hapo vizuri kabisa. Wananchi ndo kama wanavyotuona, washabiki wana hali morali ya hali ya juu iso vunjika katika Yanga yetu.